Guys, leo nimekutana na Mitsubishi FN 617. Hii ni gari ya turbo. Hii hapa ni speedometer, hapa hivi ni RPM, hapa hivi ni pressure gauge. So pressure ya hii gari lazima ifike huku kwa 9 and above ndo pressure yake ikuwe sawa, braking system yake ikuwe sawa. Hii ni fuel gauge, then hii ni temperature gauge, then hii ni horn. Hii switch ya huku mataa na indicator. For example, if you want to engage right indicator, unaipiga chini ndio hiyo right inapiga. Then if you want to apply left indicator, unapiga juu. Then kuna system ya betri itakuwa itakwambia iko sawa. Then hii hapa ni oil, hii ni parking brake, handbrake yake iko on. Na handbrake ya hii gari ni ya cable, sio ya pressure. So hii inakuonyesha mambo na mlango, for example kama hujafunga inakuonyesha. Hapa hivi kuna mataa, for example nikitaka kuweka taa nina push hii kitu mbele. Hii nikienda hivi, hii ni parking light, hii ni full light. Hii hapa hivi ni idling. Ukitaka ku increase your idling or ku decrease your idling. Hapa ni pass. On my left, hii ni freno ya hii gari, Mitsubishi freno mostly inaenda juu, kipiga hivi, hiyo ni freno ama engine brake. Hapa hivi kuna wipers, ukitaka kuweka wipers ndio hiyo. Ukitaka kupress maji ya wipers una press hii kitu. Hii ni maji ya wipers, hiyo ni wipers. Then hazard ya hii gari una press tu juu, hii kitu juu ndio hiyo inapiga. Then ukitaka kutoa just like that. Then this is the radio. Hii ni AC ya hii gari. Hii hapa hivi ni ya kuchoma, for example unataka kuchoma sigara ama unataka kucharge kitu kama simu, ndio hivyo. Then hapa juu yako kuna hii kitu ukitaka kama jua inakupiga uko kwa mlima, jua inakupiga unaiteremsha tu chini. Hizi ni mataa hapa ndani, unaona. Then hii ni AC ya hii gari hapa ndani ama accelerator. Hii ni brake. Then on my left this a clutch. So hii gari iko na kitanda nyuma, vile unaona kitanda ni kubwa. So kama uko safari yako ukishachoka, sio lazima ati utafute lodging, unaweza amua tu unatandika hapo vizuri, bora ukuwa umekula, unajilaza hapo vizuri, unapumzika comfortable without any interference. Hii ni handbrake ya hii gari. Hii ni handbrake. Ukitaka kuadjust seat ya hii gari, kitu ya kuadjust ndio hii, mbele ama nyuma. So hii gari pressure yake inasaidia tu kwa horn na brakes. So hii gari iko na gear sita. Wacha ni demonstrate tu jinsi ya kuengage magear. For example, the first gear, clutch ndani hadi kwa mabati, then ikiwa kwa neutral unahakikisha gari yako gear lever yako iko loose. Sasa the first gear, what you do, una press mwisho kabisa on your extreme left, then unaisukuma nyuma. Then gear number 2 unaisukuma katikati, unaileta kwako kidogo, then unaisukuma mbele. Gear number 3 unaileta nyuma direct, that's gear number 3. Gear number 4 unaileta katikati, unaileta kwako kidogo, then unaisukuma mbele. The gear number 5 unaileta nyuma direct. Gear number 6 unaileta katikati, unaisukuma kwako, unaona kitu kama spring, unaisukuma kwako mwisho kabisa, unaisukuma mbele. So those are the 6 gears ya hii gari. Then reverse ya hii gari unaisukuma on your extreme left, then unaisukuma mbele. Hiyo ni reverse ya hiyo gari. So hii gari, as you all know, ni gari ya pressure. Gari ya pressure, kitu cha maana kwa gari ya pressure ni lazima uensure hii pressure yako imejaa, iko kwa 9 and above, ndo pressure yako itakuwa sawa. Ikishakuwa kwa 9 and above, braking system yako itakuwa sawa, Hii gari ukienda nayo usikanyage kanyage brakes. Engage freno, weka gia yenye unajua gari itakuwa comfortable nayo mahali utakuwa kama umebeba na brake kiasi, lakini usikanyage kanyage brakes tu ati maybe umezoea magari ndogo ndogo hii unakanyaga kanyaga brakes. Kitu cha maana zaidi ni uendeshe na freno na gia yenye unajua gari yako iko comfortable. Thank you for watching. If you are new, kindly subscribe kwa hii channel. Si Mungu awabariki.